Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Habari ni kukaribishe mtazamaji wa PMTV katika PMTV Updates. Jina langu ni Chedi Allan. Asante kwa PMBet ambao wananisogezea kila siku hizi habari au wananipa fursa ya kusogelea hizi habari zinazotokea Tanzania, tukianzia jiji la Dar es Salaam, nje ya mipaka ya jiji la Dar es Salaam, hata dunia kwa ujumla. Pale tu ambapo zitakapokuwa zinatufikia, basi sina budi kukuletea. Royal Win Plus ndo mchezo wa kasino unaoendelea hivi sasa, na kwa shilingi 500 tu na kuendelea unaweza kujishindia gari aina ya Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Cha kufanya ni kujisajili kupitia website ya www.pmbet.co.tz ili uweze kuwa mshiriki wa hivyo. Tukianzia na habari iliyotufikia hapa ni pamoja na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Petro Magoti ambaye ni mkuu wa wilaya mpya huyo, ametoa tamko au marufuku kwa wale wabeba mikaa kwa njia ya bodaboda au pikipiki, na kusema kwamba ni marufuku bodaboda kupita katika wilaya yake huku wakiwa wamebeba mikaa, na hii inatafsiriwa kwa na pia magari ambayo yanabeba mikaa mwisho saa 12 kutembea usiku. Tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Petro Magoti hapo mwanzoni alikataza ngoma midundiko ya tunasema ya kuchezwa kwa mabinti wa wilayani hapo, lakini sasa hivi pia amekuja na mkakati huo wa kuzuia pikipiki zinazobeba mikaa, na hii tafsiri yake ni kwamba sasa hivi tunaona kwamba wilaya ya Kisarawe ndio inaongoza hasa kwa ajili ya mikaa, kubeba mikaa na vitu kama vile, lakini bodaboda wapo hatarini sana jinsi ubebaji wake unavyokuwa unafanyika. Sasa namnukuu hapa, anasema: sasa naomba nitoe maelekezo kwa sheria za nchi yetu. Nchini marufuku pikipiki kubeba mkaa kwa sheria za LATRA, sio za sheria za Petro Magoti wala za DC. Nipo kusimamia sheria na ni marufuku pikipiki kubeba mkaa katika wilaya ya Kisarawe. Nikikukamata faini na pikipiki ni milioni 1, au kuna muda tukikamata pikipiki usipotoa faini basi itataifishwa. Hivyo tu ndo kiufupi. Tunakuja wilayani Temeke ambapo kuna tuhuma za kusikitisha au taharuki imezuka mara tu baada ya watoto watatu kubakwa katika wilaya ya Temeke, na hii inathibitishwa na mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda. Amesema jeshi la polisi katika wilaya ya Temeke linaendelea na uchunguzi wa kina baada ya kuibuka kwa matukio mfululizo. Tukio la kwanza lilianzia pale Machi, lakini pia jana Julai 8 pia mauaji na ubakaji pia watoto watatu wilayani humo. DC Mapunda amesema hayo leo Julai 9 katika kutembelea familia ambayo imepatwa na msiba baada ya mtoto wao kubakwa na hadi kufariki. Na nukuu kwa kusema, kwa masikitiko makubwa anachukua fursa hii kutangazia umma kuwa katika kipindi cha miezi hii hadi Julai vimetokea vitendo vya ukatili mkubwa na ubakaji wa mauaji ya watoto watatu Temeke. Tukio la kwanza lilitokea Machi 13, 2024 majira ya asubuhi katika eneo la shule ya msingi Kibonde Maji, ambapo mtoto wa miaka 7 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la kwanza alikutwa akiwa ameuawa na mwili wake ukiwa kwenye msitu wa Mbagala. Lakini pia amesema au ametoa rai kwa wazazi kwamba matukio haya hawezi kutoka mtu wa mbali, kwamba ni jambazi au ni mtu mwizi au ni nani, lakini pia ni hawa hawa ambao wanazunguka watoto wetu, na sisi ni jukumu letu kuwalinda vijana wadogo ambao wanakuwa kwa kuwalinda shuleni, majumbani na hata kila sehemu ambapo unajua kabisa si eneo salama kwa mtoto kucheza, basi usimruhusu. Na katika hali hiyo hiyo pia DC huyo Sixtus Mapunda amesema kwamba wanaojiposti na hela wakamatwe. Hii ni nyongeza au tuseme ni katika alizungumzia hapo hapo akiwa msibani kwamba Mapunda amesema katika akiongea na wakazi wa Mbagala juu ya mmomonyoko wa maadili na matukio ya uhalifu, ambapo amesema mtu anapiga picha na mahela mengi kuonyesha maisha ni rahisi namna hii, na Temeke kama hakuna hela unaojitolea jasho, hilo ni jambo la majigambo. Hela unaotolea jasho inafichwa Ambavyo mtu hasemi anayepata mshahara kwamba analipwa shilingi ngapi. Sana komenti nyingi sana za watu mitandaoni, lakini pia nikuombe uweze ukashare na sisi hapa kwamba hizi sheria ambazo zinakuwa zinatungwa na wakuu wa wilaya kutokana na vitu vinavyokuwa vinaendelea mtandaoni, je, ni haki au si haki? Kwamba na vipi, ni kusumbua tu mahakama kwamba mwanzoni sheria zinatunzwa lakini mwisho wa siku kesi zinakuwa zinafutwa kwa ajili ya kutokufuatiliwa ama ni nini? PMTV, dondosha komenti yako pale ili tuweze kusoma au tuweze kushare kwa pamoja. Lakini pia usisahau kudownload application yetu ya PMTV app ili uweze kupata matukio kama haya kadha wa kadha. Jina langu ni Teddy Allen. Asante kwa PMBet, endelea kutufuatilia mpaka wakati mwingine.